Wapendwa watazamaji wa channel ya Istiqama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, leo hii tutazungumzia kuhusu swala zima la dini yetu ya Kiislamu. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hakika yule ambaye anafanya kila kitu, anajipendezeshea kila kitu, anachukua ahkami zake zote pasi na ahkami za Kiislam, ahkam dini al-Islam, basi hakika huyo atakuwa amali zake hazikubaliki na atakuwa miongoni mwa watu ambao wamehasirika. Hilo ni jambo ambalo limeuvaa sasa hivi umma wa Kiislamu, kwamba chochote utakachowapelekea wakiwa wanafanya shughuli zao tofauti tofauti. Tukiangalia swala zima la mavazi, ukimkaribisha mtu kuhusiana na mavazi kwamba Uislamu hautaki, utakuta anakuletea hoja na kukwambia Uislamu mpaka kwenye nguo. Au ukimpelekea katika masuala ya shughuli tofauti tofauti, ukimwambia bana shughuli haikutakiwe hivi, basi utakuta analeta hoja na masuala ya kuipinga kabisa dini. Hili ni kosa kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza kila mmoja wetu siku ya Kiyama. Na usidhanie kwamba madhambi yatarudi kwa anayefanya tu, bali kwa yoyote ambaye atachangia kwa aina yoyote ya mchango, ikawa ni kumtetea, ikawa ni kumshajihisha kufanya vile, basi ujue kwamba kosa ni la kwake, lakini pia kosa linarudi kwako wewe pia. Isitoshe anasema mshairi, la amruka mal insanu illa bidinihi, wallahi mwanadamu si chochote isipokuwa kwa dini yake na kwa mwenendo wake ambao anatembea nao. La amruka mal insanu illa bidinihi la tatruki taqwa ittikala ala nasabi, usiache kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujifaharisha na nasabu yako ambayo umezaliwa nayo. Anasema la amruka mal insanu illa bidinihi la tatruki taqwa ittikala ala nasabi qad rafa'a al-islamu Salmana Farisi wa qad wada'a shirka sharif Aba Lahabi, kwamba usifakharishe na nasabu yako, kwani Uislamu umemfanya mtukufu Salman Faris na ukamfanya dhalili Abu Lahab. Na ukiangalia Salman Faris alikuwa sio Mwarabu, sio Mquraishi, lakini kwa sababu ya dini yake akawa ni mtu adhim mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Abu Lahab alikuwa ni miongoni mwa watu ambao katika nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho wa siku akawa ni mtu dhalili ambaye tukisoma Qur'ani siku zote tuna mlaani na kumshushia laana huyu Abu Lahab. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujifaharishe na Uislamu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokee mapokezi yaliyokuwa ni mema na mkono kwa mkono hadi peponi.